Okay, katika mahojiano yetu ya leo niko naye Bi Stella ambaye anasema mama yake aliweza kuaga dunia, baba aliweza kuaga dunia kupitia virusi vya HIV AIDS, na wako watano, ile tu kwamba kila mtoto ana babake. Stella alianza kutumia pombe akiwa class 4. Samani. Ukiwa 4 years, si class 4. Mtoto miaka 4. Mama ndio alimuonjesha pombe safari yake ya kwanza. Okay. Mama alipoaga ikabidi mama rather Stella aende kuishi na anti yake Kampala, Uganda. Stella, unasema na unapinga vikali, unasema kwamba ulikuwa uuzi mwili wako kwa siku, ni kwamba ulikuwa unakwenda kwenye klabu, kama sijakupata vizuri, unakwenda kwenye klabu unazungumza na mtu anakupatia senti. Exactly what's the story?
Nimekwambia sikuwa naenda kwa streets, azikusimama kwa streets, lakini nilikuwa naenda kama ni clubs, nilikuwa na strategic places zenye nilikuwa na target. Places kubwa kubwa zenye nilikuwa na target nikijua hapo nikienda sitapata mtu wa chini.
Okay.
Yes.
Okay. So you'll get money from that.
Yes.
Okay. Na iliweza ukachanga pesa zako, ndio lengo lako likubwa ni kwamba ulikuwa unataka kwenda shuleni.
Nilikuwa nataka kumaliza shule.
So ulichanga pesa ukaacha ukahaba ukaenda kumaliza kusoma, ama ulikuwa unafanya ukahaba kama bado uko shuleni?
Nilikuwa nafanya nikiwa shuleni.
Okay. Ilikuwa ni day school, eh?
Yeah.
Okay.
Private schools.
Na safari hii bado unaishi na anti yako, eh?
Hapo mara ya kwanza nilikuwa na auntie yangu. Sikumbuka yeye ndo ameniintroduce. Yeah. But sasa nilifika mahali nikaona ni kama natumika. 'Cause usipoleta kitu nyumbani hakuna kitu pia utapata kama food. Umenielewa? Na hapo nyuma nilikuwa na background ya vitisho. Ukikula chakula unapigiwa, umenielewa? So nikawa nimezoea hiyo maisha ya ungangari. Nikaamua nikasema, hapa mahali imefika, wacha nijitoe. Now this is my story.
Yeah.
Nilipojitoa kwa mikono ya huyo auntie, kumbuka yeye ndo alikuwa anajua zile connections vile aliniconnect na zile madawa vile alikuwa ananifundisha kwa attract wanaume. Alienda sijui venye alifanya. Alinitoa kwa hiyo system yote. So ikawa siwezi pata hata mtu. Hata rent ikawa inanishinda tena. So nakumbuka hapo nyuma nilikuwa na smoke. Tulikuwa tunavuta bangi kwa sababu ya ile stress nini. So unajua ukienda kwa club kuna marafiki utamake, utameet na wao. So kulikuwa na mahali tulikuwa tunapenda kwenda kuvutia bangi. Na hiyo mahali ilikuwa kumbe ni shrine na sikuwa najua. So siku moja tukiwa hapo tunavuta bangi kwa sababu ya ile mateso, nalala hapo, nalala pale, tena nimerudia ile life. Nikaamua nikasema na hii nyumba yenye iko hapa, mbona nisiende nikaulize hii nyumba, sionangi watu wakitoka hapa sana. Kumbe hii nyumba ilikuwa ya mganga na sikuwa najua. So nikaenda nikaongea na yeye, nikamwambia mimi nataka mahali pa kulala. Akanionyesha room moja hapo hivyo, nikaenda kukaa. Akaniambia hapo ndo utakuwa unakaa, hapo ndo utakuwa unalala. Lakini ile nyumba ilikuwa na mashimo. Ulikuwa kukinyesha naamka, nabeba virago vyangu venye nimelalia.
Yeah.
Nasimama mpaka mvua ishe ama kukauke ndo tena nitarudi kulala.
Na mbona waganga huwa wanaishi kwa hali duni hivi na wanachukua pesa za watu, kuku, mimea, mbuzi?
Siwezi jua hapo.
Surely.
Yeah.
Yaani si ako agangue maisha yake yakwe tu sawa kwanza.
Sasa nikaendelea na hiyo. Waswahili husema mganga jigangue. So kwa hiyo hali nakumbuka siku moja huyu mganga aliamka akanambia shika ramli. Nikamuuliza nishike ile yenye mganga upige ile.
Ramli ni nini? Okay.
Mnahitaji si ni ramli?
Okay. I don't know what it's called. I don't want to know. I refuse.
Akanambia shika hiyo, anza kupiga. Nikamuuliza aje? Ati unajua wewe ulichaguliwa. Nikashtuka nikaona ni kama ambaye huyu hayuko kwa akili zake. Haya, nikamuuliza nilichaguliwa aje? Akaniambia wacha kujifanya. Haukumbuki wewe ulichaguliwa ukiwa kwa tumbo ya mamako? Nikakumbuka mamangu kabla hajakufa alinipa story. Akanambia wewe ulichaguliwa ukiwa tumboni mwangu.
Kwamba?
Nirithi sister yake mamake sasa, sister nyanyangu sasa. Pia alikuwa mpiga ramli. Umenielewa? Nikaambiwa nilikuwa nimechaguliwa. Walikuwa wajawazito yeye na sister yake last born.
Okay.
Wakaambiwa waende walete maji na mwenye maji itamwagikia huyo ndio mwenye ambaye atakuwa amechaguliwa kwa kama malikia wa kuchukua hizo vitu.
Okay.
Na sasa sijui bahati mbaya ama sasa ni kwa sababu vile mimi nilikuwa nimechaguliwa, hiyo maji moto ilimwagikia mamangu kwa tumbo. So akamwambia utazaa mtoto msichana Umwite Nasije Hadija. Mimi nilikataa hizo majina nikiwa mdogo.
Mhm. Mm. Mm.
So mamangu akanambia utateseka sana kwa sababu we ni kichwa ngumu. Umejaribu kuambiwa na miungu na mababu uendelee kwa ile njia yao, umekataa.
Mm.
Unajua mamangu hata kama alikuwa anakula raha hivyo, alikuwa anaenda Catholic.
Mm. Okay.
Na mimi roho yangu ilikuwa inapenda church. So ungeniambia mambo na utamaduni, roho yangu haikuwa huko.
Mm.
Unanielewa? So ni miungu zinanivuta, lakini roho yangu na akili yangu haiko huko.
Ndio. Mm. Okay.
So mpiga ramli alivyoniambia hivyo huyu mganga, nikashtuka nikakumbuka Akananiambia unaona ile mateso yote umepitia ni kwa sababu ulikataa.
Mm.
Na ni kweli nilikataa, hata majina ya huyo shosho nilikataa.
Mm.
Alikuwa anaitwa Nasije Hadija. Nilikataa kabisa, nikasema mimi sitaki. Kwanza, sorry to say this, Uislamu sikuwa nataka. Nilikuwa nataka tu something dealing with Jesus.
Mm. Okay.
So akanambia wewe ulikataa, hata babu yako pia anajaribu kusema. Sasa anasema babake mamangu alikufa.
Mhm.
Hata babu yako namuona kwa ile laini, hataki kabisa ukae kwa hii kupiga ramli, lakini kama hautatii utateseka mpaka urudi hapa. So naweza imagine that prophetic word inatoka kwa spiritualist na ushaisikia kwa mamako.
Mm.
Ilini haunt. Nikatoka kwa huyo mganga nikiwa nimechanganyikiwa. Nikajaribu kusema sasa kwa sababu nimekataa kufanya chenye nataka, wacha nijaribu hata kama nikulala kwa streets. So one day nikafunguka akili nikasema hapana. Si nilikuwa naendanga club. Na huko ndo nilikuwa nafanyia hizi vitu zangu zote. Si nirudi. Siku moja mimi nikajipata nimerudi club. Haya, nikajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, nikaanza tena connect ma sugar daddies. Hivyo life ikaanza sasa kuonekana kama iko sawa.
Mm. Yeah.
Nikajiona nimefika sasa. Hapo napata ma ministers, napata kina nani. Unajua ni watu wenye ambao ukikutana na wao, wao wanaona you are a friend. Kuna wanaume huko nje wanafikiria unakutana na mtu she's a friend.
Yeah. Yeah.
Na kumbe kuna kitu anataka kutoka kwako.
Yeah.
This is how we used to do it, or I used to do it. Mimi ukinitongoza, si mwenyewe utanikujia. Kumbuka nilikuwa na hiyo power of attraction.
Yeah. Ambayo ni uganga ulipata wapi hiyo power of attraction by the way?
Hizo ni vitu ndio tulikuwa tumechanjwa kwa hizo shrines zenye tulikuwa tunapelekwa.
Okay. Kuvutia wanaume. Lengo kubwa. Okay. See?
Nitakuregesha hapo kidogo baadaye. Wacha nimalizie.
Mm. Mm.
So nilikuwa nasema kuna wanaume huko nje wanaona unakutana na mtu wa nje, mpango wa kando. Unasema huyo ni kipenzi changu, mpango wa kando, lakini hujui labda umenaswa. Unaona mimi ungenipata kwa street, but nilikuwa nafanya ukahaba chini ya maji.
Mm. Yeah.
So unaona kama we ni minister na umekutana na mimi, unatarajia nipatie pesa ngapi? Si pesa kidogo.
Mm.
Of course utaniweka maisha mazuri, umenielewa?
Mm.
Utanipatia vitu vizuri na pesa yenye nitahitaji kwa account utaniwekea, because I had that power. Nikisema nataka 500K in the morning, utaniwekea tu kwa account. Na kesho nitajipeleka shule, nitajishughulikia, nitajifanyia anything else.
What?
Na nikitaka uswitch off, usikuje kusudi nataka mwingine, uta switch off. Hautakuja mpaka ile siku tena nitakuhitaji.
Ulikuwa unatumia dawa?
Okay, nimekwambia tulikuwa tunavuta bangi. Kulikuwa na kitu inaitwa kiko. Sijui kama unajua kiko.
Mm-mm. No, I refuse.
No, that's my past. Haiwezi kufikia.
Yeah. Yeah.
Kiko, it's a pipe yenye ambayo tulikuwa tunaweka bangi.
Mhm. Mm.
Kulingana na ile kikundi yenye nilikuwa nayo, ilikuwa na uongozo wa demonic powers, whereby kila mtu anachukua kiko kulingana na kile kiungu chenye ambacho kinamtawala.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Okay. Uh-huh.
Katika hii kitabu nimeandika hizo vitu.
Mm.
This one here. So kulikuwa na uvuti tu kiko yoyote, kulikuwa na kiungu chenye kinakutawala. So mimi kulikuwa na kiungu chenye kilikuwa kinataka bangi, kulikuwa na kiungu kilikuwa kinachukia, huyo wa bangi alikuwa anachukia sigara. So sigara na bangi ni vitu viwili tofauti.
Mhm.
Na kulikuwa na kiungu cha pombe.
Mm.
So hizo viungu viwili vilikuwa vikitaka kunywa pombe, kimoja kinaniambia nataka pombe, na kikinipanda hata kama ni kreti nzima tutakunywa tumalize na nitembee nikiwa sober, kwa sababu hicho ndo kinakunywa, si mimi.
Okay.
Lakini hapa tuko na agreement ya kwamba kikikunywa pombe kikitosheka kinivutie, kwa sababu mimi nilikuwa na chanjo zake.
Mhm.
Umenielewa? Saizi iliisha. Amen. Hicho kiungu kilikuwa kinapata hizo nguvu, kikiniambia hii ndio nataka nakipatia. Lakini ukumbuke nilikuwa na ngapi?
Okay.
Mbili, yenye ambayo moja ni ya bangi na ya pombe.
Ya bangi na pombe. So, okay. So,
Hiyo ni kama sadaka kwao
na wewe ulikuwa unapata nini? Faida yako ni?
kuniletea sasa wale wanaume wenye wako na hizo pesa.
Ah, okay.
But sasa another sacrifice also ilikuwa ni kwamba every day, asubuhi, mchana, jioni, lazima tukue pale mahali kwa ile altar ya kuvutia, twende tuvute.
Okay.
It was like a worship.
Kwa jumla ulipata pesa ngapi in these streets?
No, siwezi hesabu kwa sababu najua nilikuwa mdogo na nilikuwa na waste.
Okay.
Yeah, ukipata pesa millions of shillings.
But millions of shillings. Okay, ilikufaidi vipi?
Mi chenye naweza sema maybe ilinifaidi tu kimasomo kwa sababu kuinvest si kuinvest.
Na uliweza concentrate vipi shuleni na ukahaba, pombe, bangi? How are you able to concentrate shuleni na upite?
I can say it's by the grace of God at the end of the day. Yeah.
Na haya yote yalikuwa yanafanyika ukiwa Uganda, eh?
Nikiwa Uganda.
Okay.
So nikiwa form 4 nilishikwa na ugonjwa unaitwa lupus.
Oh. Okay. Sorry.
Niliposhikwa na lupus, lupus ilikula kila kitu yenye nilikuwa nayo.
Autoimmune disease, eh? Lupus, right? Okay.
Ilikula kila kitu yenye nilikuwa nayo. Sikubaki na chochote. Everything that I had. Mpaka ikafika stage ambayo inabidi nilale na daktari ndo niclear bills zangu za hospitali.
What?
So hapo ndo akili yangu ilirudi sober, there is life and death. Na nikaanza sasa kutafuta suluhisho. Now because I knew daktari alikuwa ameniambia hakuna tiba. Umenielewa? Ni kama ambayo wanakata tu zile makali. Hakuna tiba. Alifika mahali akaniambia, "Stella, hakuna tiba. Chenye unafaa kujua ni kwamba you live with this mpaka vile Mungu atakuchukua." So kwa sababu hizo vitu ni kama Mungu alikuwa anatumia like a hook kuniregesha back to my senses. Kumbuka hapa kuna marafiki zangu wenye nilikuwa natembea na wao, wengi walijaribu kuniacha kwa sababu unajua niko mgonjwa kila wakati. Huku juu ungejua, lakini mimi ndo nilikuwa najua chenye napitia. Maana lupus ilivyonishika ili manifest na chini. Wachana na zile zenye unaona watu zimewachapa kwa uso.
Yeah.
Mimi ni kama ambaye nilichapa pale penye ambapo ananisumbua kutoka nje.
Sehemu zako za siri. Okay.
Yeah. So nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, "Unajua mimi ni mtoto wa pasta." Nikamwambia, "Wewe acha zako. Sipendangi jokes." Akaniambia, "It's true, mimi ni mtoto wa pasta. Nataka nikupeleke kwa babangu na mamangu wakuombee, najua utapona." Tulipoenda, nashukuru Mungu for the first step. Wakanihubiria, wakanipa Biblia, at least walijaribu kuni counsel, wakaniregesha back to the message of the cross. Nikarudi, sikuwa nimeridhika. Nikarudi kwa nyumba nikasema, lakini bado naumwa, sijapona. Nikakaa kwa nyumba. So siku moja nakumbuka nikiwa na stress mingi sana, nilipigia rafiki yangu. Wengine wetu walikuwa wamefanya investments. Unajua kwa hii safari ya ukahaba kuna marafiki ambaye ni watu wazima, umeelewa, wako na akili zao, so wakiingia wanajua ni nini wanataka.
Yeah.
Mimi niliingia na target ya kusoma, umeelewa?
Okay.
So nakumbuka nilienda kwa one of my friends alikuwa na bar. Nikamwambia nataka kukunywa. Akaniambia, "Stella, najua una do, lakini pale kuna mtu anatafuta mtu." Nikamwambia, "Eh, eka kwa bili yake." Tukakunywa, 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 lakini wakati wote nikikumbuka tu ule ugonjwa, pombe inaisha kwa kichwa. So hiyo siku nakumbuka nilikunywa lakini sitosheki. Nikaamua nikasema acha nitoke tu niende home. So nikiwa natoka naenda home nikakutana na msichana mwingine kwa mtaa. Akaniuliza, "Stella, umepotelea wapi? Si nimekutafuta." Akaniambia, "Mimi niko kwa nyumba naumwa." Akaniambia, "Hapana, nakukaribisha church kwetu." Tukaenda church next day. Nikafika huko nikaambia huyo nabii, "Mimi unajua nini? Niombee kitu kimoja.
Moja.
Nataka nipate mwanamume." Kumbuka sina historia ingine mimi ya salvation wala what. Nataka tu nipate mwanamume mmoja kwa sababu najua it's able. Ambia nataka tu nipate mwanamume mmoja mwenye ambaye atanikubali anioe, alafu kusudi langu ni najua ni anytime I'm dying, nikikufa nipate mahali pa kuzikwa, kwa sababu najua kwetu siwezi rudi, ujombani siwezi enda, sina investment yoyote. Yani mimi nilikuwa najiona kama umbwa. Because hakuna mtu yote. Kwanza nilivyoingia ukahaba, watu wa nyumbani wakajua, ai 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 ai. I was a nobody. Hakuna mtu.
Ndio iliisha.
Hata matanga ingekuwa home nisingeambiwa. Because nilikuwa mimi si mtu wa maana. Ukiangalia familia ya ujombani kwa kina babangu, mahali sasa ni kwetu, hakuna ukahaba. Na kwa kina mamangu, that's nothing.
Ndio iko una
That's a normal. So wa kwetu kule wakisikia wanaona that's an outcast. Umenielewa? Na waibisha. Na huku nako hakuna mtu anaweza niregesha. Now, huyo nabii akanambia, "Aki Stella, chenye naona ndani yako haufai kuomba maombi yenye unaomba." Kaanza kunicounselia Christian counseling, vile nitakuwa mtu mkubwa, vile nitasoma, nitamaliza. Nikamwambia mimi haja yangu kubwa ilikuwa ni kuprove my family wrong, ya kwamba I wanted to study, I wanted to learn. Nimepata cheti changu cha form 4 ndio hiki. Mimi nimemaliza.
Umemaliza.
Wacha tu ni wa prove wrong, wabaki na hiyo damu kwa mikono yao, wajue kwamba hao ndo walikataa kunisomesha, but mimi nilitaka kusoma.
Mm. Mm.
So in short, I surrendered my life to Christ, but nikaona huyu hanisaidii, bado hanipi kile chenye nataka.
Mm.
Nika move out of the church, nikasonga mbele, nikaenda kwa church ingine hapo inaitwa Bethel.
Mhm. Yeah.
Nikakaa Bethel, hakuna mtu ananijua. Niko tu hapo. So nilipokuwa Bethel, nakumbuka wakati huo nilikuwa sasa, nilivyoamua kuokoka, unajua teachings zinakuingia, unaanza kuchange, umeamua ku give up.
Mm. Yeah.
Nikaamua nikashuka maisha, nikaenda kuishi ghetto kwa slums.
Yeah.
Nakumbuka hiyo nyumba nikilipa, sasa nasema ni safari ya wokovu imeanza.
Mhm.
I think I was paying 1000 shillings Kenyan money by that time. Nikaenda nikakaa kwa slums, nikasema heri nikae hapa kuliko kwenda kurudi kwa wanaume tena.
Utaki tena.
Sitaki tena, kwa naona hiyo ugonjwa sasa nimeitoa huko.
Yeah.
Sitaki tena anything about men.
Mm.
So nikaamua nikakaa hapo. Kumbuka sina kazi, wanaume nimekataa. Umenielewa? Zile vitu zenye nilikuwa nafanya zote nimekataa, sitaki tena kwa sababu hazijanipa uhai, zimenipa mauti. So tukiwa kwa hiyo church nikakumbuka one day nishawaiona auntie yangu kwa hii church. Nikatafuta namba ya auntie yangu, nikaipata. Nikampigia nikamuuliza, unajua sote tunaenda Bethel? Akaniambia, ah, surprise, Bethel is a big church. Surprise. Nikamwambia yes. Naki auntie, mimi niliokoka na sitaki kurudi kule nyuma tena.
Yeah.
Akaniuliza ni nini unafanya sasa? Nikamwambia nimetafuta kazi sipati. 'Cause nilikuwa nikienda kwa makampuni kutafuta kazi, my dear, kitu yenye manager anakuambia kikubwa ni kwamba deal ni kwamba nikikupea kazi, ehe, na pale pale ndio mimi nimetoka tena nataka kuniregesha.
Na wewe pia unanisort. Yeah. Hutaki kurudia.
So nilikuwa na hiyo bitterness.
Okay. Let me ask you, nirudi nyuma kidogo kwa manufaa ya wasikilizaji, hususan watoto wa kike. Unajuta? Unajuta kuna mtu unamlaumu pengine kwa maisha yako? Yaani ingekuwa si huyu au ingekuwa hivi.
I used to be like that.
Mm.
Nilikuanga hivyo, but sasa nilitoka kwa hiyo level.
Mhm.
Nilikuwa najuta sana, nikilia, nikiwacurse, nikisema kama si wao nisingekuwa na hii historia. Siku moja nikiwa kwa maombi nikilia, because nilikuwa nikienda nikifanyiwa counseling, naambiwa lazima I have to let go na pour out. Nikilia nakumbuka nikisikia sauti ya Mungu ikiniongelelea, ikiniambia ni mimi nilikuruhusu ukapitia hii yote kwa sababu kuna wengi huko mbele nataka kuwe na experience uweze kuwaokoa.
Mm. Okay.
Since then nikasurrender, nikawa forgive, na vile niliwa forgive ndio life yangu ilianza kurudi normal.
Oh, wow. Are you married?
Yes, I am.
Okay. Miaka mingapi sasa kwenye ndoa yako?
9 years.
Wow.
Yeah.
Huyu mtu ashai zungumzia vibaya, kukumbusha matendo yako ya kitambo and use them against you?
No. He has never.
Wow.
Not even a second.
Mulipatana wapi?
Tulikutana church.
Anajua story yako yote, kila kitu?
Yes, na hii ndio nataka kuambia watu wenye wajaoa na I mean wajaoleka.
Mm. Mm.
Ukikutana na mwanamume kama uko na historia mbaya, iweke kwa meza. Kama ni wa kukuoa atakuoa, na kama si wa kukuoa atakuacha.
Mm. Sema ukweli wako.
Nilimwambia, yeah, nilimwambia.
Kwa jumla umelala na mm.
Na nilijua nikimwambia ataniacha, hakuniacha.
Kwa jumla umelala na wanaume wangapi?
I can't count. Uncountable. Can't tell you it's uncountable.
Samahani kwa hiyo hesabu.
It's uncountable.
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 Ulipata magonjwa yoyote, Stella?
Yeah, STIs kwa wingi.
Okay.
Kitu moja nilikuwa nikilia kwa hiyo safari, nakumbuka nilikuwa naambia Mungu, ukimwi na mimba, kwa sababu nilikuwa nimetibu mamangu ukimwi, nilikuwa najua vile ukimwi inauma mpaka kucha.
Mm.
Mamangu alikuwa analia hadi kucha yake. Akinishika masikio akiniambia, wewe sikia, kuna kitu inaitwa ukimwi na inauma. Alikuwa ananiambia hadi kucha yake ikimuuma. Analia, na vile nilikuwa nikimbeba nikimweka kwa poti nini, hizo zote. Hizo scenarios ndio nilikuwa nalia nikimwambia Mungu, magonjwa vitu ngapi? Mbili, mimba na ukimwi zisiwahi nipata.
Mm.
Hiyo ndio nilikuwa na experience nayo, kwa sababu nilikuwa sitaki kuzaa watoto nianze kutupa vile mamangu alikuwa akitupa.
Mm.
Na ugonjwa wa ukimwi nilikuwa na experience nao, vile mama alikuwa akilia machozi usiku na mchana.
Sasa kama ulikuwa unajua mama kumuuguza mama vile alivyo, mbona ulifanya ukahaba? Hmm?
Naweza sema ni I didn't know any other way out, na ni kwa sababu pia nilikuwa nimeintroduciwa tayari. So mimi sikuwa naona kama ni kitu kubwa.
Mm. Plus you're young.
Yeah. Na wakati niliokoka ndo nilikuja kujua, aya, kumbe ni maroho zinavuta mtu.
Yeah. Yani tuseme tu kweli, yako inaitwa neema ya Mungu. Yeah.
Chenye nitasema uko nje kwa ukahaba hakuna uhai. Uko ni mauti tu. Mrudie Yesu. Yesu ndio mkombozi, yeye ndo anajua mipango yako. Najua hakuna mtu hufanya hiyo kazi kwa kupenda kwake. Wengine ni kimapepo, wengine ni shida, lakini mtu arudi kwa Mungu. Mungu ako na the original planning. Mungu ako na maisha mazuri. Nikikuonyesha picha zangu nikifanya ukahaba na saa hii, I look 30 years younger than that. Nikiwa kahaba nilikuwa nakaa mtu mzee.
Kwa nini?
Maybe the glory of God.
Ama vitu ambavyo ulikuwa unatumia pombe.
Alafu pia sikuwa kwa mpango wa Mungu. Lakini ukirudi kwa mpango wa Mungu, Mungu kuna vile anakutengeneza.
Okay.
Ako na mipango mema. Na tena niko na neno moja. Nikienda, nataka mtu ajue. Ukiona mtoto ni yatima, anaweza kuwa okay, ako kwa stage ya teen ama adolescence, anasumbua. Hakika mshike wale watoto mkono, maana hawajui mbele wala nyuma. Mimi ile background yenye nililelewa nayo, sikuwa najua children's home. Ushago ni wapi rahisi upate children's home? Hakuna. Sikuwa najua children's home. Wakati huo makanisa za wokovu zilikuwa very rare in 90s. Sasa hizi zimejaa kila mahali. Wakati huo sikuwa na kanisa yenye ambayo naweza ingia tu hivi niingie. Catholic kitambo pate father ni saa ngapi? Sikuwa kwa Sunday school. Kwa hivyo ukipata yule mtoto mlee. Mimi niko na ombi moja na wanaambia washirika kanisani ya kwamba mimi ombi langu ni hili moja. Nyinyi washirika mtapata pasta mwingine, mtapata apostle mwingine, but watoto wangu hawatapata mama mwingine. Kwa hivyo ombi langu ni moja. Hata Mungu akiniambia leo hii amka na uache kuhubiri, nitamwambia nipe maisha marefu, nilee hadi vitukuu.
Oh. Maanake unajua kile ulipitia kukosa wazazi.
Kama kuna kitu naomba, good.
Okay.
Singependa kuona mtoto yatima.
Okay. Okay.
Hata wenye wanakuja church wenye ambaye ni mayatima, utapata mtu anasema huyu mtu ana tabia mbaya but she's so close to apostle. Unashangaa mtu anashindwa, kwa nini mtoto ako, yani msichana au kijana, but apostle anampenda? Ni kwa sababu nilipitia wengi sana.
Umeweza kusaidia wasichana wengi eh? Namba yako ya simu pengine kuna mtu anashindwa kupiga simu hewani na angependa kukupata moja kwa moja. Unapatikanaje? Namba yako ya simu ni ngapi?
0705 5000 14
070 5014 0705 500014.
5.
Utaweza kumpata Apostle Stella na ataweza kukusaidia. Stella, ukiangalia nyuma tu katika maisha yako ukahaba, ni kitu gani kikubwa kiliweza kufanyika kikakuweka uoga katika hayo maisha tu? Unajua kuna kitu kimoja ama unakutana na mtu we unashindwa yani hapa Mungu alinikomboa.
Okay, kitu moja naweza sema, nilikutana na scenarios mbili. Kuna siku nilikutana na jeshi au wakubwa wa jeshi. Alikuja na kaeka bunduki yake pale.
We ukaleta kierere.
Mimi sikuwa mtu wa kelele, lakini ilinishtua. Umenielewa? Alafu wakati alipoenda kuoga, bahati mbaya sijui kesi yake ilikuwa wazi, nikaona RVs. Nikajua mimi kwisha.
Ukaona ARVs
Yes, nikaona mimi kwisha. Na hiyo scenario ilinitendekea mara mbili. Na hapo niliambia tu Mungu, aki tafadhali.
au kutumia kinga?
Wengine wako wanaweza tumia kinga.
Unakutana na mtu anakuambia I don't want. Okay.
So nakumbuka hiyo siku niliomba, kaambia Mungu tu niepushe. Nikaepuka hiyo. Nikatoka, nilitoka, nikaenda. So relationship yetu ikakatika hivyo. Mwingine naye niliunganishwa na rafiki, beshte, twende trip. Hizo side za Gulu, it's northern Uganda. Tulipofika huko, si unajua sasa hotel umeenda holiday. Tulipokaa kwa hiyo room, kitu ya kwanza niliona kwa macho yangu ni RVs tena. Na ukumbuke that is a long distance. Ni kama kutoka hapa mpaka Western.
We.
Na umefanywa tu kuletwa, unajua ni trip umepelekwa na kuna mdosi huko na anahitaji mtu. So hizo ndio vitu zenye zilikuwa zinanishtua. Thirdly, kuna ingine nayo nilikutana na Wakameruni na kumbe walikuwa drug dealers na sikuwa najua. Nikajipata kwa hiyo mtego. But Mungu tena aliniepusha. So hizo ndio vitu zenye nikikaa chini hivi naogopa.
Kwa huu mtego ulikuwa ni upi?
Wao walikuwa drug dealers but sikuwa najua, na unajua watu walikuja wakagundua.
Walitaka
So wakati walikuja kushikwa, bahati nzuri sikuwa kwa room.
we.
Na mimi sikuwa najua kwamba ni drug dealers. Wewe unaona mtu ako na pesa, chenye unahitaji anakupea.
Okay. Wow.